Bwana Yesu asifiwe. Tumeingia kwa msimu wa kukanyaga mafuta, lakini ni vizuri kuelewa kwa nini tunakanyaga mafuta. Bwana Yesu asifiwe. The anointing ni kazi gani inafanya katika maisha yetu, na kwa nini tukanyage mafuta leo na sio kesho? Nataka pasta unisomee katika kitabu cha Isaiah 10:27. Isaiah 10:27.
Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mizigo ambayo watu ambao ni wa Mungu wamebebeshwa, ambayo sio ya Mungu na sio yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ni unasikia kuna mizigo ambayo wakati ambapo mafuta itakuja juu yako ni lazima ikuachilie mizigo. Kwa hivyo nafasi hii ya ku anoint ama ya kupaka mafuta ni kwa sababu tunataka kukutenganisha na mizigo yoyote ile ambayo sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi ambao wamebeba mizigo ya shetani. Kuna watu wako na mizigo ya hasira na sio yako. Hasira sio yako, hasira ni ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wamebeba mizigo ya magonjwa, lakini wanafikiria haka ka ugonjwa kangu, mpaka you own that sickness. Ati kũgũrũ kũrĩa gwakwa, mbaru iria ciakwa, gĩthũri kĩrĩa gĩakwa, kwa sababu dakika ya mwisho umekubali ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siri kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Maneno yako yanampatia shetani uweza wa kuweza kukutawala, kwa sababu maneno yako inampatia nafasi shetani. Ni kama kukubali, unakubali hiyo mizigo ni yako. Lakini siku hii ya leo, wakati ambapo tunakanyaga mafuta kama 2025 na miaka ingine yote ambayo ulikuwa unaishi, kuna mizigo ambayo ulikuwa umebebeshwa ambayo si yako. Ukikanyaga mafuta ni lazima hiyo mizigo ikuondokee. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo niliamka hapa na nikasema anointing wakati ambapo inakuja ama overflow, unaweza kuoverflow na mambo mazuri na unaweza kuoverflow na mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Uta overflow na mambo mazuri na wengine wanaweza kuoverflow na mambo mabaya, kwa sababu wakati ambapo upako unakuja juu yako inategemea wewe unafanya nini chini ya huo upako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wataenda vibaya chini ya upako, kwa sababu anointing haitakuchagulia ni nini unataka kufanya. Wewe mwenyewe ndio utachagua nini unataka kufanya, lakini anointing itakufuata. Kuna usemi unasema you can never be blessed by default. Kwa hivyo hakuna mtu mwenye huwa anabarikiwa kwa bahati. Hakuna mtu mwenye anabarikiwa kwa bahati. Wale ambao wanabarikiwa tunaweza kusema kwa bahati ni wale ambao wanakuta urithi. Unazaliwa familia ambayo ina watu ambao wako na fedha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta baraka ambazo zilikuwa mbele yako, baraka ambazo zilikuwa na watu ambao walikuwa mbele yako, walikutangulia. Hawa ndio tunaweza kusema wanaweza kubarikiwa bila kuomba ama kufanya kitu, kwa sababu hawa wanachukua kama hereditary, urithi. Lakini kama wewe ni unatafuta na umekuja katika hii madhabahu siku hii ya leo, ni kwa sababu unajua katika moyo wako hauwezi kubarikiwa kwa bahati na hauwezi kubahatisha wakati ambapo unahitaji baraka zikuje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika yale mambo ambayo tunajua, mambo kama ya loans ambazo ni za bank, hakuna mtu huwa anajikuta siku moja ako na loan. Kama ni hau kupanga, ukaenda uka-apply na ukapewa terms na ukasign, alafu sasa ndio saa hizi inakushinda kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kujikuta hapa uko na loan ambayo haujui ilitoka wapi. Ni lazima kuna pahali uliweka sign. Na kwa hivyo siku hii ya leo, pengine yale mambo ambayo yamekufuata, ambayo pengine ni mizigo ya shetani, ni lazima kuna pahali, kuna kamlango kalifunguliwa mahali. Na kama sio wewe ulifungua, kuna mtu katika nyumba yako ambaye alifungua. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho shida ni kuwa Mwenzako akifungua ambaye mko karibu na yeye, ambaye wewe ni wa damu moja na yeye, nyinyi wote mnakuwa mnateswa na hiyo pepo kwa sababu kuna mmoja wenu ambaye alifungua ule mlango. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo siku hii ya leo, kama kuna mzigo wa shetani, kama kuna mzigo wa mapepo ambao umewekwa juu ya maisha yako, ndio tunakuja kuondoa. Kwa hivyo mafuta sio, hatupaki mafuta watu kwa sababu ati ni siku ya mwaka kuruka mwaka. Tunapaka mafuta kwa sababu ya kukutenganisha na udhaifu wa last year. Bwana Yesu asifiwe. Tunakupaka kukutenganisha na losses za last year. Unajua demons are very real. Na demons huwa zinafanya kazi, ama mapepo huwa yanafanya kazi katika maisha ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu mambo mara mingi bila kupata. Unajaribu kufanya jambo ambalo unahitaji, na hili jambo unajua ukilifanya na ufaulu utapita viwango ambazo unataka kuvuka. Lakini hili jambo umerudiwa miaka mingi, umerudia tena na tena na haufaulu, na unajua kila kitu unaweza kufanya. Unakuta mtu amesoma, ako na kila document ambayo anahitaji kufanya kazi, lakini hapati kazi. Ni kwa sababu milango yako inaweza kuwa imefungwa katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo hata kusoma kwako ama masomo yako haitakuwa na faida. Na kwa hivyo siku hii ya leo ukiingia katika mwaka wa 2026, hiyo mizigo ndio tunakuja kukutenganisha nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kuondoa vifungo zozote, maagano yote na mipango yote ile ambayo imewekwa juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Deuteronomy kuna mtu mwenye alikuwa anaitwa Asha. Bwana Yesu asifiwe. Ni Deuteronomy 32:24. Asha ambaye alilaaniwa na babu yake mwenye babu yake ama baba yao mwenye alikuwa amekufa. Lakini yale mambo ambayo yaliachiliwa juu ya Asha yalimfuata siku mingi. Katika yale mambo ambayo tuliona Asha aliambiwa akanyage mafuta, tunaona alibarikiwa na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo inaonekana kabla abarikiwe na hii mambo ya kukanyaga mafuta, mambo yake ilikuwa stagnant. Unajua mtu mwenye haongezeki ni mtu mwenye hapati faida, mtu mwenye hapanuki, mtu mwenye anajaribu kupanda lakini havuni, mtu mwenye anapanda lakini badala ya kuvuna watu wengine ndio wanakuja kuvuna badala yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asa kuna wakati ambapo alibarikiwa. So kuna hii kitu ambayo inaitwa yoke. Inasema it shall come to pass in the day that his burden shall be taken away. His burden, Bwana Yesu asifiwe, shall be taken away from your shoulders and his yoke. Kuna burden na kuna yoke. Kuna mizigo na kuna vifungo. Mtu anaweza kuwa amebeba mizigo mizito lakini bado amefungwa. Vifungo ni za kuonyesha kuwa kuna laini ambayo hautapita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo unafunga ng'ombe pahali ama mbuzi, inakuwa pahali ambapo hiyo kamba inafika.
Yes.
Na kwa hivyo yoke ni ya kukushikilia usipite viwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Usipite viwango fulani. Hiyo ndiyo kazi ya yoke. Kwa hivyo unaweza kuona unafanya kazi na unafanya biashara vizuri, lakini ukifika 100,000 magonjwa ndiyo inashuka katika familia. Shida ndizo hizo zinashuka katika familia. Watoto ndio hao wanashikwa. Alafu zile pesa zinarudi 10,000 tena unaanza safari nyingine ya kuanza kurudi tena. Wengine wanafika 800,000. Hawatawahi kupiga milioni kwa sababu there is a yoke ambayo imeshika mguu yake. Kwa hivyo sasa shetani akianza kujua umekaribia zile viwango, anaanza kutafuta njia za kumeza zile pesa. Bwana Yesu asifiwe. Na load ni mzigo ambao umebeba. Mzigo kama magonjwa tunaweza kusema ni load, kwa sababu magonjwa inazuia. Unajua load wakati ambapo umebeba mzigo, kuna kitu hauwezi kufanya, hauwezi kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine ukibeba mizigo ingine hauwezi kucheza. Yule mtu mwenye anacheza kandanda hawezi kucheza kama amewekelewa mzigo ya mawe kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu mwenye anapigana boxing hawezi kupigana kama kuna vitu amebeba kwa mikono. Kwa hivyo load inakuzuia kufanya mambo ambayo unafaa kufanya. Kwa hivyo there is load, there is yoke. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa ni load, mizigo ambayo umebebeshwa.
Setbacks ni road. Rejection ni road. Bitterness ni road, kwa sababu sio mzigo wako huo. Bitterness ni hasira. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa mtu wa hasira. Kwa sasa, kwa sababu ya hiyo hasira umefutwa kazi mara tatu. Kwa sababu unaamka siku moja unamwambia huyo boss, sio lazima nikule, sio lazima nifanye kazi hapa ili nikule. Na siku hata kuna wengine wametoka katika ndoa kwa sababu waliambia Bwana, hata kwetu sikuwa nimefukuzwa. Sasa hiyo ni ndoa ya tatu umetoka. Kwa hivyo sasa huyu shetani anatumia hasira kukuletea shida katika familia. Na most of the times shetani wa hasira anakuwa associated na spiritual husband na spiritual wife. Kwa sababu anataka kukumaintain, anataka kukaa na wewe. Kwa hivyo hataki uende pahali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona kuna yoke na kuna load. So yoke represent bondage na slavery. Bwana Yesu asifiwe. Na burdens, heavy burdens. Kuna watu ambao wanafanya kazi lakini hawalipwi. Kuna mtu nilisikia anasema amefanya kazi miaka 2, lakini kwa hiyo miaka 2 anadanganywa pesa atapewa for 2 years, na hayuko Kenya, ako nini, ako abroad, na halipwi pesa. Kwa sababu kuna slavery, kuna roho ya wewe kuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho ndani yako ati wewe utakuwa mtumwa. Kwa hivyo sasa hiyo roho ya utumwa ikiwa ndani yako, hata ukiandikwa kazi pahali hauwezi kulipwa. Kwa sababu wale watu kuna kitu ambacho kinazuia waone kama unahitaji pesa. Kwa hivyo every time you are supposed to be paid, kunakuwa na excuse. Utanigojea mwezi huu. Sasa ni miaka 2 unakuta hujalipwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna roho ya slavery, roho wa ukombo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ambao ulitoka kwa sister yako for 2 years ulimfanyia kazi, hakukulipa hata shilingi moja. Na ulipotoka huko ulitoka hata na vita. Ukaenda kwa bosi mwingine naye huyo akakataa na mshahara wako wa miezi 6. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wengine wanaolewa, lakini katika ndoa yeye anakuwa kama slave. Yeye ndiye anafanya kazi, lakini huyu mwingine ni kubeba pesa zikikuja kwa account na kwenda kuharibu. Halafu unabaki hauna pesa. Hauwezi kusomesha watoto na kazi unafanya. Slavery. Kwa hivyo hii roho ndio tunakuja siku hii ya leo kukutenganisha naye. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya oppression na mental, emotional na physical. Kuna oppression mental, emotional na physical. Depression ni kitu kimoja. Na kuna kitu ambacho Bwana Yesu asifiwe inaitwa loneliness, roho ya upweke. Hizo zinakuanga katika hiyo category ya oppression. Na ingine ni ya kama ile ya Jacob. Alikuwa anaambiwa atalipwa, lakini badala ya kulipwa na kile mliongea nacho, Bwana Yesu asifiwe, roho ya oppression. Mnaongea na mtu atakuongezea mshahara, alafu wakati ambapo mshahara inafika anabadilisha maneno. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya oppression, kwa sababu kuna kitu ambacho kinakuweka chini, hakitaki uinuke. Hii ni bondage ambayo tunaenda kuvunja siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na action yenyewe ambayo tunaenda kufanya ni anointing, ambayo tunaenda kukuanoint ili hii utawala wote ambao umewekwa kinyume na maisha yako uweze kuvunjika, uweze kukuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo kuna kutembea katika ulimwengu wa roho, na kila mtu mwenye ako na mwili na ako na nyama huwa anatembea katika dunia hii, na bado huwa unatawaliwa na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umezaliwa na mama, isipokuwa pengine wale ambao wametengenezwa kama robots. Unajua robots haiwezi kuwa na demons. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa hatuoni robot. Kama wewe umezaliwa ukiwa na damu ile ya red, wewe ni lazima ujue utawala wako hautoki katika mawazo yako na hautoki katika mwili, unatoka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuwa utawala mzuri kwa sababu unaweza kuwa unaongozwa na madhabahu ya Mungu, na unaweza kuwa utawala mbaya.
Kwa hivyo siku hii ya leo, kama kuna utawala mbaya ambao unaharibu kazi yako, unaharibu nyumba, unaharibu biashara, unaharibu connection, ukipanga safari hazifaulu kwa sababu kuna kitu kinakuja kuzuia. Hiyo mambo ya kutawaliwa na mapepo ndio tunakuja kuvunja katika jina la Yesu Kristo. Oppression katika ulimwengu wa roho ni kwa sababu kuna vita ambayo huwa inapigana na kila kitu ambacho unataka kufanya. Wakijua unataka kwenda pande hii, wanaenda mbele, wanaweka roadblock. Wakijua sasa unataka kwenda pande hii, wanaenda mbele. Kwa hivyo sasa umejaribu biashara 7, lakini hakuna biashara imefaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho kinaitwa addiction, mizigo ya mapepo. Na siku hizi addiction za aina mingi. Unaweza kuwa addicted hata na chakula aina fulani. Unaweza kuwa addicted na kununua nguo, na wengine hata ni nguo za black. Ati ukienda tu uone nguo ya black pahali na hauna nguo kama hiyo, unafanya juhudi zote ununue hiyo nguo. Kwa hivyo sasa hiyo ni nguo ya black ya 51 umenunua juzi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ni wako addicted na kufanya mambo ambayo ni ya pesa mingi. Fashion. Wakiona viatu, wako na viatu ambazo hawavalii, lakini hata jana alinunua ingine. Unakuta shetani anaweza kuconnect na kitu ambacho kitakuwa kinaharibu fedha zako. Unajua mtu mwenye ako addicted na kununua vitu ambazo hazimsaidii hana tofauti na mlevi mwenye anatumia pesa zake kwa mambo ambayo haina maana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo every kind of addiction inakuja kukuachilia katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni addiction ya kusikiza nyimbo fulani. Wengine ni addiction ya kutazama sinema fulani. Wengine ni addiction ya kutazama watu fulani ambao wameinuka katika duniani. Unajua, wherever you follow those people who are in the world, secular world. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni wa Mungu na una follow watu ambao wako katika secular world, kuna roho ambayo huwa inatoka ndani yao inaingia ndani yako. Na kwa hivyo maombi yako haitasikika, kwa sababu utakuwa unaomba wakati mwingine, alafu wakati mwingine unasikia hata hautaki kuomba. Kwa sababu kuna roho, unajua wherever someone talks, kuna ile maneno anaachilia na kuna the spirit ambayo iko ndani yake ambayo anaachilia ndani yako. So ni vizuri kuangalia ni nini hii ambayo uko addicted nayo. Kama unajua, afadhali kuwa addicted na vitu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama kusoma Biblia, kama kusikiza nyimbo za Mungu. Na hiyo sio addiction, kwa sababu mambo ya Mungu inakuanga love, sio addiction. So there is a difference between addiction and love. So anything that you are addicted to, hiyo ndio mwaka huu kama hautaiacha, hiyo ndio itazuia uingie katika malango ya baraka, malango ya overflow anointing. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema vizuri, you can never be blessed kama haujapanga kubarikiwa. Kwa hivyo kubarikiwa ni sisi tunapanga na tunabarikiwa kwa sababu tumepanga. Bwana Yesu asifiwe. Na tena sio kupanga tu na kubarikiwa, na sio ati kutaka, ni kwa sababu kuna formula ya kubarikiwa. Kwa hivyo siku hii ya leo, kama unataka kwenda katika ile overflow anointing, kuna kitu moja ni lazima ufanye. Ni lazima uwe muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baraka mingi za Wakristo zinaibiwa kwa sababu ya kukosa maombi. Kitu kingine ni lazima ujue neno la Mungu. Kwa sababu shetani akitaka kuingilia Mkristo huwa anatumia your weakness. Shetani hatatumia strong points zako, hatatumia weakness. Kwa hivyo atajua wewe ni mtu mzuri na unapenda Mungu, lakini haujui maneno ya Mungu, haujui neno la Mungu. Kwa hivyo lile neno ambalo haujui atalitumia kukuangusha. Kwa sababu unajua sheria ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka Uganda katika city yetu ya Nairobi, kuna zile places ambazo ziko located unaweza kuvuta sigara. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza kuja Nairobi ukiwa mgeni na hujui kuna sheria ya kuvuta sigara sehemu zingine na sehemu zingine huwezi kuvuta sigara. Halafu kwa sababu kwenu Uganda ama Kampala ama pahali popote pale umetoka hakuna hiyo sheria. Ukifika Nairobi unasikia the first thing umelandi Nairobi unataka kuvuta sigara. Kwa hivyo automatically unawasha kama vile unawasha kwenu.
Halafu makanjo wako pale wanakushika. Bwana Yesu. Kwa hivyo unashikwa kama unajua na hata kama hujui. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua sheria, hata kama haujui, ukivunja umevunja. Na kwa hivyo unashikwa kwa sababu umevunja sheria, hata sheria ambayo hauvunji. Na hivyo ndivyo ulimwengu wa roho unaoperate. Kuna watu wengi wamewekwa prisoner kwa sababu walivunja sheria za Mungu ambazo hawakujua walivunja. Wengine walialikwa wakaenda wakakula zile nyama za utamaduni traditional. Na unajua hizo traditional ceremonies zinabebwa na roho fulani. Kwa hivyo the moment ulienda katika hizo sherehe, kutoka siku hiyo ukaanza kuota na babu yako alikufa zamani. Kutoka siku hiyo maombi ikakataa. Kutoka siku hiyo ukasikia hutaki kanisa. Kutoka siku hiyo upande ule ukaanza kukuvutia. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue sheria ya Mungu, na ni kwa sababu unafuata Mungu. Kwa hivyo you have to have connection with the word of God. Kwa hivyo unasoma Biblia, unasikiza neno la Mungu kwa wale ambao wanajua, kwa sababu kuna wengine hawawezi kusoma Biblia lakini wanaweza kusikiza, wanaweza kusoma vitabu. Soma kwa sababu utaelimika. Maombi, kusoma, na kitu kingine ni kufast. Mkristo, kama unataka kuwa Mkristo mwenye ako na nguvu za kupigana na, unajua katika ulimwengu wa roho kuna levels tofauti. Ndio unajua mchawi mwenye amefanya uchawi 30 years na mtu mwenye ameokoka last week, wakienda katika vita katika ulimwengu wa roho, yule mchawi ataua huyu mwenye ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye mchawi ako na knowledge mingi ya mambo ya kiroho ambayo wewe hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu the moment they understand you, wanajua wewe kwa sababu umeokoka jana, kuna makosa mingi unafanya bila kujua unafanya makosa. Kwa hivyo hiyo makosa itakuwa mlango wa kuweza kukuingilia. Kwa sababu even in the times of Job, Shetani alipojaribu kuingilia Job, alikuta Job amezingirwa kwa sababu alikuwa anaelewa neno la Mungu na alikuwa anatumia lile neno la Mungu kama ngao. Na kwa hivyo kuokoka sio kusema tu nimefuata Yesu, ni kujua ukifuata Yesu unafaa kula chakula gani, unafaa kuogea wapi, unafaa mambo ya ndoa inafaa kuwa namna gani, unafaa kuvaa namna gani, unafaa kubehave namna gani. Kwa sababu hiyo yote ni milango. Milango ya kiroho inatumiwa kushika yule mtu mwenye hajui, na pengine hata ni pastor, pengine hata ni mtu mwenye ameokoka miaka mingi. Kwa hivyo another thing is to be prayerful and fasting, kwa sababu through fasting Mungu huwa ana reveal secrets. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unakuta sasa zile, unajua kuna spirit of lust. Lust ni kuhitaji ama tamaa ya vitu za shetani. Unakuta ile tamaa kwa sababu ya maombi imeisha. Kwa hivyo hizo reggae hausikizi tena. Hizo secular music unakuta sasa tamaa ya kusikiza imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameokoka lakini every weekend wako kwa bar, hawakunywi pombe, lakini wameenda mikutano, lakini kwa bar wanakunywa soda. Lakini tuseme saa hizo huko kwa hiyo bar, Mungu amekuja kuchukua watu wake. Kwani Yesu ataenda kuangalia watu wengine ambao walikuwa kwa bar? Bwana Yesu asifiwe. Ataenda kuangalia huko. Na unajua kwamba ukiangalia hivi unaona mtu mwenye amevaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia pande hii nyingine unasikia music ambayo inasifu shetani. Ukiangalia pande hii nyingine unakuta watu wengine wanatusiana maneno ambayo hata wewe mwenyewe hata ukiwa peke yako hauwezi kurudia. Hata bila mtu. Kuna maneno hata ukiwa peke yako hauwezi kurudia. Na unasikiza sasa pale inanenwa kama kitu kingine. Hiyo ni chakula yao kila siku. Unakuta watu kuitana Mungu ni kawaida na ni marafiki. Ati hiyo sasa hiyo ndio jina common katika ile sehemu. Kwa hivyo sasa ukiingia pale utaingia wewe kama umetakaswa. Lakini ukitoka mahali pale utatoka kama umechafuka. Kwa hivyo Roho anakusaidia kujitenganisha na sehemu zingine na mambo zingine kwa sababu umefast. Kwa hivyo mwaka huu ni mwaka wa kuomba, wa kujua neno la Mungu na wa kufast. Bwana Yesu asifiwe. Another thing that will help you to accomplish the overflow anointing Disemba ikifika uwe umepata kitu, ni kuchagua marafiki. Usikubali marafiki wakuchague. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali wa marafiki wakuchague. Wengine wanakuchagua kwa sababu wako na idea vile watakuangamiza. Wengine wamepewa assignment ya kukutoa katika njia za Mungu, lakini wakikuja katika maisha yako ni marafiki. Kwa hivyo siku hii ya leo, chochote ambacho sio cha Mungu, ambacho kilikuwa kimewekwa tayari mwaka huu kukuweka chini, kupita hii mafuta, ni lazima ing'oke, ni lazima iondoke katika jina la Yesu Kristo. Ninataka sasa nisaidiwe na mafuta. Ninatakasa haya mafuta katika hii madhabahu, na hii mafuta ninaweka nguvu zako za overflow anointing. Kila mtu mwenye atakanyanga haya mafuta, maisha yake itabadilika, baraka zake hazitaibiwa, afya yake mwaka huu haitaibiwa, utajiri wake na mali yake, wale ambao wameshika ni lazima wataachilia. Nimebariki haya mafuta katika hii madhabahu. Ninaachilia nguvu zako Bwana, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuke katika hii mafuta na zikavunje nira na utawala wote wa kuzimu. Nguvu zote za kuzimu ambazo zimetesa watu wako wa Mungu kupitia hii mafuta, zote tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sasa nataka mpange laini. Amen. Pangeni laini mkuje kama mmekanyanga. Tunaweza hawezi pastor unataka kukanyaga na viatu. Haya. Father, in the name of Jesus, ninabariki maisha yako. Ninaondoa viwango zote ambazo shetani. Twende haraka, twende haraka. Twende haraka. Sio lazima ukanyange kila pahali. Kisha kanyaga mara mbili ni hivyo, ama hata mara moja. Father, in the name of Jesus, ninavunja kila nira. Ninavunja kila maagano. Ninavunja kila ulinzi wa kuzimu uliowekwa juu ya watu wako. Vikwazo zote ambazo wamewekewa mwaka huu, maagano yote ya kuzimu, magonjwa na mizigo yote ambayo walibebeshwa inavunjika siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja kila nira, ninavunja kila utawala, ninavunja kila agano, ninavunja kila mipango, ninavunja kila kitu ambacho shetani alipanda katika maisha yao, kila neno ambalo lilinenwa juu yao ninaondoa siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wakitoka mahali hapa wanatoka kama wamebarikiwa. Wakitoka mahali hapa wanatoka kama wameinuliwa. Wakitoka mahali hapa wanatoka kama wameinuka na kuangaza. Madhabahu ya kuzimu, utawala wa giza, maagano yote yale, laana zozote zile ambazo zilifuata watu wako hawataingia katika mwaka wa 2026 kama wamefuatwa na hizo laana. Maneno ya wachawi na waganga siku hii ya leo haina nguvu juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza baraka, tunatangaza amani, tunatangaza nguvu za Bwana. Utajiri wao hautakamatwa, fedha zao hazitakamatwa. Roho za umaskini ambazo zimetawala nyumba zao, zikatawala kazi zao, zikatawala maono yao, siku hii ya leo tunawatenganisha. Wale hawana kazi, kupitia hii mafuta kazi zianze kuwatafuta. Wale ambao wanahitaji connections, connections sasa zianze kupatikana. Wale ambao wanahitaji relationship, relationship sasa zianze kuwatafuta katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka kila mtu mahali ambapo wanafaa kuwa. Wherever you are supposed to be located is where we are locating you today. Wherever you are supposed to be located is where we are locating you today. In the mighty name of Jesus. Ngojea kidogo. In the name of Jesus. Tunavunja maagano, tunavunja mikataba, tunavunja utawala, tunavunja kila ngome, misingi yote mibaya, mizigo yote watu wako walibebeshwa, vifungo zote ambazo ziliwekwa juu yao, juu ya kazi yao, juu ya nyumba zao, juu ya mikono yao, Zinavunjika siku hii ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kila minyororo ya kuzimu inakatika leo, inavunjika leo, inakatika leo. Minyororo yote ya giza inavunjika leo, inakatika leo, ivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Tunaweka watu wako huru, tunawatenganisha na maagano mabaya kupitia hii mafuta. Macho yao sasa ianze kufunguka, waone pahali ambapo wanafaa kwenda, milango ifunguke mbele yao, waone milango ambayo itafunguka, giza liondoke sasa. Tunaachilia baraka, tunaachilia utajiri, tunaachilia amani. Amani yako ikawafuate, silaha za kuzimu zikaanguke, maagano ya kuzimu ikaanguke, mipango ya kuzimu ikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Silaha zozote zile ambazo shetani ameweka kinyume na maisha yao, tunaziondoa sasa, tunaziharibu sasa. Tunaondoa kila silaha, tunaondoa kila ngome in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Wale ambao wako shule, kutoka siku hii ya leo masomo yao sasa ianze kung'aa, giza liondoke sasa, fedha zipatikane. Hakuna mtoto mwenye hatasoma, pesa zitapatikana na zitapatikana kwa urahisi. Hii roho ya kufanya kazi siku zote bila mafanikio tunaiangusha, tunaiharibu, tunaiangusha, tunaikemea, tunailaani katika jina la Yesu. Kila agano ambalo sio la Mungu, ambalo limewekwa kutawala maisha yako siku hii ya leo, tunavunja kila agano katika jina la Yesu. Tunavunja kila maagano katika jina la Yesu. Maagano yote iliyowekwa kinyume na kazi yako iondoke sasa. Wachawi wote waliokulaani, kazi zao walizoweka juu yako kutoka leo zinaharibika. Uchawi wao unaharibika, maagano yao inaharibika, mipango yao inakuachilia, minyororo yao inavunjika. Uchawi wao siku hii ya leo hauna nguvu tena, hawatakuona tena. Vioo zao ambazo walitumia kuona mpango wako, kuona maendeleo yako, kuona biashara zako, kuona maono yako, hazitakuona sasa. Hizo vioo zivunjike sasa, hiyo maneno ikuachilie sasa, hizo laana ziondoke sasa. Tunavunja kila utawala. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuinuka na kuangaza. Mwaka huu ni mwaka wako wa kuona Bwana katika jina la Yesu. Ewe Bwana wa majeshi, tunaomba ukafungue watu wako, tunaomba ukawabariki watu wako. Tunalaani mipango yote mibaya. Mwezi wa Januari utakuwa mwezi wa mafanikio. Mwezi wa Februari utakuwa mwezi wa kukumbukwa. Mwezi wa Machi utakuwa mwezi wao wa kuona mkono wako juu yao. Mwezi wa April utakuwa milango ifunguke, njia zifunguke. Mwezi wa Mei utakuwa mwezi wa kuinuliwa, kuongezeka, mwezi wa kupanuka. Mwezi wa Juni utakuwa mwezi wa kushukuru kwa sababu ya mambo ambayo Mungu utakuwa umesema, ambayo utakuwa umetenda, ambayo utakuwa unaendelea kufanya. Mwezi wa Juni utakuwa mwezi wa kukumbuka nyumba ya Bwana. Utakuwa mwezi wa kuomba na kusherehekea kazi ambayo Mungu atakuwa amefanya katika maisha ya watu wako. Mwezi wa saba utakuwa mwezi wa urithi. Chochote ambacho kimekamatwa na mkono wa adui ambacho kinafaa kuwa chako, mwezi wa saba utarithi. Mwezi wa nane utakuwa mwezi wa urejesho. Pahali ambapo ulikataliwa watakutafuta. Wale ambao walikuona ati hauwezi watashangilia kazi ambayo wataona ukifanya. Wale ambao walikunenea vibaya watakuja kukuomba msaada. Mwezi wa tisa utakuwa mwezi wa kuinuka na kuanza mambo mapya.
Utaanza biashara mpya, utaona maono mapya. Giza liondoke sasa, nuru iondoke sasa. Mwezi wa 11 utakuwa mwezi wa urejesho, mwezi wa baraka, mwezi wa mavuno katika jina la Yesu. Na mwezi wa Disemba utakuwa mwezi wa urithi. Kila urithi ambao ulipoteza utaanza kurejeshwa na utarudi katika nyumba ya Bwana ukishangilia kwa maneno, kwa sifa. Utukufu wako uliokamatwa na adui utarejeshwa. Chochote ambacho ulipoteza utarejeshewa. Mikono yako kutoka siku hii ya leo iwe mikono ya baraka. Laana zozote za mikono kutoka siku hii ya leo tunaziondoa kwa mikono yako. Mikono yako itakuwa mikono ambayo inaleta baraka. Laana zozote zile za biashara, za kazi, za kuharibu mali, za kuua mali, roho za vifo kutoka siku hii ya leo tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa yewe Bwana, kwa sababu siku hii ya leo kuna milango mingi unaenda kufungua, kuna njia mingi. Father, in the name of Jesus, tunavunja kila madhabahu ambayo iliwekwa juu ya huyu, minyororo yote ya kuzimu ambayo aliwekewa imwachilie sasa. In Jesus name I pray.
Amen.
Wale ambao walikudharau watakutafuta katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walikuonea watakuja kuomba msamaha. Wale ambao walichukua vitu zako watakuja kurejesha katika jina la Yesu Kristo. Kutoka siku hii ya leo, jina lako litang'aa, urithi wako utaonekana, majina yako itakuwa juu. Tunakutoa chini sasa katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo umewekwa chini, tunakuweka juu sasa. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Kama hujatoa sadaka na kama unataka kubariki kazi ya Mungu, masaa ni haya, unaweza kujitolea sadaka. Kuna wale ambao wanatuona kwa TV, kuna wale ambao wanatufuatilia kwa social media. Namba yetu ya sadaka kuna 0722 76 0722 3371 40, na kuna till number. Kuna hiyo till number ambayo ni ya kanisa letu. Kanyanga vizuri, usiogope. Unaweza kutumia till number 833 12 533 1283 533. Hiyo ndio till number. Till number ni 533 1283. Unaweza kuleta sadaka yako. Kama haukutoa sadaka, pitia juu, pitia juu. Father, in the name of Jesus, watu hawa wamebarikiwa pamoja na uzao wao. Mataifa itatoka katika maisha yao. Hawa watabarikiwa, watatembea chini ya neema, watainuka na kuangaza. Mipango yote ile ambayo imepangwa juu ya watu wako haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Tunaondoa silaha za magonjwa, sauti zote za kuzimu, maagano yote ya wachawi, mikataba yote, laana zote tunaziondoa katika jina la Yesu Kristo. Tunaharibu madhabahu yote ile iliyosimamishwa katika familia yako na wachawi na waganga. Tunaharibu maagano ambayo waliweka kushika baraka za watu wa nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.